Wizara ya Maji na Umwagiliaji. Mheshimiwa Daimu Idd Mpakate, mbunge wa Tunduru Kusini, sasa aulize swali lake.
Katika wilaya ya Tunduru kuna miradi mingi inayofadhiliwa na Benki ya Dunia ambayo imesimama kwa muda mrefu bila kukamilishwa na wakandarasi kwa sababu ya ukosefu wa fedha. Je, ni lini serikali itatoa fedha za kumalizia miradi hiyo? Naibu Waziri Wizara ya Maji na Umwagiliaji anaenda kujibu swali hilo.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Maji na Umwagiliaji, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Daimu Idd Mpakate, mbunge wa Tunduru Kusini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali inatekeleza programu ya maendeleo ya sekta ya maji ambapo ugharamiaji wa miradi chini ya programu hii hutokana na fedha za serikali na wadau wengine ikiwemo Benki ya Dunia. Hivyo upelekaji wa fedha kwenye halmashauri hutegemea upatikanaji wa fedha kutokana na bajeti ya serikali na fedha za wadau wa maendeleo. Mheshimiwa Naibu Spika, awamu ya kwanza ya utekelezaji wa programu hii, halmashauri ya wilaya ya Tunduru ilipanga kutekeleza jumla ya miradi 11. Hadi sasa jumla ya miradi miwili katika vijiji vya Nandembo na Nalasi imekamilika na inahudumia wananchi 21,224. Miradi minne ya vijiji vya Lukumbule, Amani, Mtina na Matemanga ipo katika hatua mbalimbali za utekelezaji. Mradi wa maji katika kijiji cha Mbesa umesimama kutokana na mkandarasi kukiuka masharti ya mkataba. Mheshimiwa Naibu Spika, katika kuhakikisha miradi hiyo inakamilika mpaka kufikia mwezi Februari mwaka 2016, wizara imeshatuma kiasi cha shilingi milioni 537.2 kwa halmashauri ya wilaya ya Tunduru kwa ajili ya kuendelea kukamilisha miradi hiyo. Aidha, miradi minne katika vijiji vya Majimaji, Muhuwesi na Kapanya na Mchoteka haijaanza kutekelezwa kutokana na kukosa vyanzo vyenye maji ya kutosheleza. Miradi hii itatafutiwa vyanzo mbadala katika utekelezaji wa awamu ya pili ya programu ya maendeleo ya maji.
Mheshimiwa Daimu Mpakate, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika. Nashukuru kwa majibu mazuri ya naibu waziri, lakini katika miradi miwili aliyesema imekamilika, mradi wa Nandembo na Nalasi, tarehe 22 mwezi wa 7 2014 Rais wa awamu ya 4 alifungua miradi ile, lakini cha kusikitisha hadi leo maji hayatoki katika miradi yote miwili. Je, yuko tayari kufuatana na mimi kwenda kuangalia miradi ile kama alivyosema imekamilika wakati maji hayatoki? Swali la pili, mradi wa Mbesa umesimama kwa takriban kwa mwaka mmoja na nusu tangu umesimama na vifaa viko pale vinahengi ovyo bila usimamizi wowote. Je, ni lini serikali itapeleka mkandarasi mwingine ili aweze kumalizia mradi ule?
Mheshimiwa Naibu Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu maswali mawili ya Mheshimiwa mbunge kama ifuatavyo. Miradi miwili niliyoitaja, amesema kwamba miradi hiyo haitoi maji. Nitafanya mawasiliano na mkurugenzi wa halmashauri husika ili aweze kutupatia maelezo kwa nini miradi hiyo haitoi maji, ili tuweze kuhakikisha kwamba tunakamilisha pale ambapo pamepungua, kuhakikisha hiyo miradi inatoa maji. Lakini pia kwa ridhaa yako Naibu Spika, ridhaa ya Mheshimiwa Spika na waziri wangu wa maji na umwagiliaji, hatuna matatizo kabisa. Tukimaliza bunge tunaweza tukaambatana naye ili kwenda kuangalia utekelezaji wa hii miradi. Swali la pili la nyongeza, mradi wa Mbeso. Mradi wa Mbeso ulikosa chanzo cha maji, lakini Kama mnavyofahamu waheshimiwa wabunge, ni kwamba tumeanza programu ya pili ya maendeleo ya maji ambayo imeanza Januari mwaka huu 2016 baada ya kukamilisha programu ya kwanza. Ile miradi yote tuliyoiamaki kwenye programu ya kwanza ambayo ilianza mwaka 2007 na haikukamilika ndio tutaanza nayo. Hata katika bajeti ambayo itasomwa na Mheshimiwa Waziri mwezi huu, kwanza tunalenga kukamilisha miradi ambayo tulianza na haikukamilika, na miradi ambayo pengine haikuanza lakini ilikuwa imependekezwa kwamba itekelezwe katika programu ya kwanza. Tutahakikisha kwamba miradi hii tunaikamilisha kabla hatujaenda kwenye miradi mipya. Kwa hiyo nikuhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba hii miradi yote 11 katika programu ya pili tutahakikisha kwamba inakamilika kabla hatujaanza kwenye programu, hatujaingia kwenye miradi mingine.
Mheshimiwa Kemi Lwota.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali dogo la nyongeza. Mheshimiwa Naibu Spika, kumekuwa na tatizo kubwa sana la maji wilayani Misungwi kwenye kata za Mbalika, Nyangomango na Iyerere ambapo chanzo cha maji cha Ziwa Victoria kinapita maji yaendayo Shinyanga na Kahama. Sasa je, ni lini serikali itapitisha maji kwenye vijiji hivi ambavyo vinaona maji tu yanapita lakini wao hawana maji? Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa mbunge kama ifuatavyo. Ni kweli serikali ilikamilisha mradi wa kutoa maji Ziwa Victoria kupeleka Shinyanga. Katika bajeti inayokuja ambayo Mheshimiwa Waziri wa Maji na Umwagiliaji ataisoma, tumetenga fedha kwa ajili ya kukamilisha upelekaji wa maji kwenye vijiji ambavyo vimepitiwa na hilo bomba kuu lakini havikuweza kupatiwa maji katika hiyo programu ya kwanza. Na hii itakwenda sambamba na huu mradi ambao unaanza Shinyanga kuelekea wilaya za Nzega na Tabora, mkoa wa Tabora na kwenda Igunga. Kwa hiyo Mheshimiwa mbunge usiwe na wasiwasi, tunalifahamu hilo. Sehemu zote ambazo hazijapatiwa maji kupitia mradi huo tutahakikisha kwamba tunaongeza vijiji ikiwemo vijiji ambavyo Mheshimiwa mbunge umevitaja.
Mheshimiwa Mwakajoka.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, na mimi napenda kuuliza swali la nyongeza kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, Tunduma ni mji ambao uko ni lango kuu la nchi za kusini na kati mwa Afrika, na kwa sababu Mheshimiwa Waziri amenihakikishia kwamba mradi mkubwa wa maji utajengwa kwenye mji wa Tunduma, lakini nitaka kumuuliza swali moja la nyongeza. Kuna mradi ambao ulijengwa mwaka 1973, mradi wa kutega wa maji kwenye kijiji cha Ukwile, ambao mradi huu ulikuwa unahudumia kata za Mpemba, Katete na Chapwa, na sasa hivi mradi ule hautoi maji ya kutosha. Ni lini serikali itakwenda kukamilisha mradi ule wa Mpemba ambao unalisha kata tatu katika mji wa Tunduma?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maji na Umwagiliaji.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa mbunge kuhusiana na upatikanaji wa maji wa mji wa Tunduma. Kwanza, mji wa Tunduma tayari stadi imeshafanyika kwa ajili ya kuweka mradi mkubwa wa maji, na tuna mfadhili ambaye ameshajitokeza, tunaongea naye. Serikali bado inafanya mazungumzo na yeye kwa sababu alikuwa amekuja na masharti ambayo yanaweza yasiwe na manufaa kwa upande wa wananchi wa Tunduma. Kwa hiyo nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba moja, tunaweza tukapitia mradi huo mkubwa unaokuja, lakini pili ni kwamba mpango wa serikali ya awamu ya tano inahakikisha kwamba inakarabati miradi yote iliyokuwa imejengwa hapo awali ili kuondoa mapungufu yakiwemo mabomba ya maji ambayo yamechakaa, mitambo ambayo imechakaa na vile vile kuongeza huduma, kwa sababu kila kunapokucha watu wanaongezeka. Kwa hiyo katika programu hiyo tutahakikisha kwamba hayo maeneo Mheshimiwa mbunge ambayo unayataja tuhakikishe kwamba nayo tumeyapitia ili kurudisha upatikanaji wa maji ambao umepungua kwa sasa, na hasa kwa kuzingatia kwamba mji wa Tunduma unapanuka sana.
Nafikiri upunguaji huo ni kutokana na kwamba watu wameongezeka.